Guys, mmesikia hiyo story ya Mutura ya Umoja? Mutura imeua wanaume wawili pale Umoja. We, sasa hii story iko hivi. Huyo jamaa, yani Mutura seller, Mutura buyer alikuja akakula mutura ya 20 bob. Sasa huyo jamaa ni kama hakuwa anataka kulipa mutura ya wenyewe. Sasa na yeye mutura seller akasikia, akakasirika, akakuwa na machungu, akapiga huyu jamaa. Huyu sasa mwenye alikuwa huyu customer akampiga. We guys, akampiga akamuumiza. Huyu jamaa akakimbizwa Mama Lucy Kibaki Hospital. Kufikishwa on arrival, he didn't make it. He died on arrival. Sasa na watu after kusikia hivyo wakashambulia huyu jamaa mwenye alikuwa sasa mutura seller, yaani huyu mwenye biashara ya mutura, wakampiga wakampiga mpaka akakufa just because of 20 bob. Hatujasahau na ile story ingine ya ule jamaa mwenye amerushwa kutoka kwa metro, Super Metro juu ya 30 bob. Saa hii tunaongelelea hii story ya mutura ya 20 bob. Forget about Super Metro story ya 30 bob. Saa hii hiyo story imetrend kutrend manzi, just because of mutura, mutura, mutura. Na hata maybe ilikuwa imetengenezwa na nyoka ama maybe mapanya ama maybe ni mamende. Eish, me I don't take mutura. Ati uko na boyfriend anakwambia muende mukule mutura. Ai, mm-mm. Mimi si eti najipandisha, but mimi sikulangi mutura kwa sababu naonanga zikikaa tu chafu, mahali zimepikiwa. Mi afadhali uniambie niende nikule kashingo kakuku, nakulanga utu tushingo tuenye tunauzangwa 20 bob, nakula utu tumaini tunauzangwa huku huku kwa barabara kando, nakula nini ingine gizzard ya kuku, yani hizo vitu. Nasemanga afadhali nikule hizo juu najua ni kuku ama maybe ama ni hizo manini za makuku makuku, hata kama nitakula mwewe haina shida, borake ni nasikia utamu. Lakini sasa hii ya mutura, imagine guys, si kujifanya but for me, kwanza nasikianga ikinuka vibaya. Ushaona mtu mwenye ako na mimba vile anachukianga kitu, ni kama mimi. Yaani nikisikia tu hiyo harufu ya mutura, hiyo smoke, eish, sio kujifanya, lakini mi naonanga nikikula mutura ni kama naweza kufa, niendeshe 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 nikufe, we ni hydrate nikufe. Guys, by the way, sijawahi kula mutura tangu nizaliwe, sijawahi. Not unless ile yenye tumejitengenezea like tukiwa na come together tunajitengenezeanga mutura ya damu ama tunachemsha matumbo inaiva kabisa, tunatengeneza mutura. Sasa hiyo juu najua hiyo ni safi na imetengenezewa hapo, mimi huwa naikula. Lakini hizi zingine za street, ai, hujui imetengenezwa na manyoka, ni mamende, ni mapanya, ni miguu za watoto, ni watoto wenye wametolewa abortion ama ni nini. Eish, hebu tuendeni kwa hii story ya tuko sasa tusikize wanasema nini. Story nimeitoa hapo. Guys, I'm very sure by now mumeona, kila mtu ameona hii story ya Mutura. Huyu jamaa mwenye alikuwa anauza mutura pale Umoja na wakapigana na customer wake mpaka wakauana wote. Nataka kuwaambia hivi, usicheze na biashara ya mtu. Tafadhali usicheze na biashara ya mtu. Respect someone hustle. Kama ni kwenda umeenda kukula mutura, ukikula ya 10 bob lipa. Kwa biashara hakunanga urafiki. Usidharau biashara ya rafiki yako, usidharau hata biashara ya mtu yeyote. Hujui vile huyo mtu amestruggle akafika mahali amefika, akaweka hiyo biashara yake, na wewe unaenda hapo, unaenda kudharau biashara ya mtu, unakula mutura ya wenyewe na unakosa yaani huyo client amekufa tu juu ya 20 bob. Lakini I don't know what is happening with Are we in end times? I mean, are we in eschatology?
Juu vitu zingine zinafanyika manzi, sio za kawaida. But anyway, what do you think about this video? Au ni watu wenye wamekuja Nairobi kuwaso, maybe hata watu wao hawajui kama wameuana, maybe hata huyo mtu ako na familia, maybe hata huyo bibi mtu ako na bibi, bibi anamugoja anamugoja anakosa kukuja, mtu anatafutwa anatafutwa anapatikana City Mortuary. Lakini vitu zingine hizi vitu dogo dogo guys, let us try to avoid them, okay? Because guys, let me tell you something. Ukiona kitu inakuletea madhara, achana nacho. Yes, amekula 20 bob. Hataki kukulipa, achana naye. Ambia Mungu akupiganie. Juu the moment mnaanza tu kupigania 20 bob, Kenya mimi naona ni kama tuko na Illuminati ama ni nini. Mtu anakupiga tu juu ya 20 bob unakufa juu ya 20 bob. But anyway, it's okay. But guys, naomba maoni yenu hapa chini tu kwa comment section. Tujadiliane, sawa?
Sasa guys, hii story ndio hii hapa. According to Tuko wanasema a pleasant evening to enjoy Mutura took a tragic turn in Umoja 3 Estate, Nairobi, claiming two lives. Okay, I just want to read some comments for you. Tuone Wakenya wanasema nini. Hey. Aya, I blame the economy, in fact doing bad. Eh? This was so sad to lose young souls. Eh? All Kenyans should be taken to Haiti for peace mission. The Mutura business should be banned in Nairobi if it can result to death. With small minds, the death will eliminate you, Ashley. So sad to have witnessed such happen. May the Mutura seller boy rest in peace. Life in Kenya is pathetic. So sad, may their soul rest in peace. Deadly hard economics times on the ground. It's really daily happenings. Rest in peace, heroes. These days you can just lose life even over 5 bob. It's not about the Mutura. It can be the one who was pushed out of the mat recently to less 30 bob fare. We blame who, guys? So who killed who? A man killed Mutura, or Mutura killed a man, or Muturaita killed Mutura seller, or Mutura seller killed Muturaita, or Mutura seller killed by his own Mutura.
So hapa huyu mwingine anamjibu anamwambia, I heard Mutura seller beat the Mutura customer, then the Mutura customer was rushed to hospital, he pronounced dead. After the news got back to the Mutura base, the Mutura seller was beaten by mob till death. Funny question is bitter. Si mnaona? Hey. Haya. This remind me of a man who was stabbed to death by another man. He owed 20 bob. An angry mob killed the attacker on the spot to death because of 20 bob. I saw delicious lead to death. I blame Kasongo. This must go. So guys, what do you think about this video? Kindly let me know. Okay? Well, it is very unfortunate.